Hapa naitwa Alma Bronxy, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bronx Entertainment Company. Kabla sijaendelea, ningependa kutambua uwepo wa viongozi kutoka Baraza la Sanaa BASATA. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Pia wote tunajua kwamba leo jioni ya leo tumejumuika hapa kwa ajili ya listening party ya EP ya msanii Louis ambaye ni Mtanzania mwenzetu aliyebahatika kuwa signed katika record label ambayo ina makao makuu yake Marekani inayofahamika kwa jina la Legacy Records. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwatambulisha na kuwakaribisha wageni wetu kutoka USA ambao ni tuko na owner wa Legacy Record Label, Mr. Mark. Please greet the press.
Thank you for your presence today.
Thank you.
And I want to thank the press for being here today. Thank you, Alma. And thank you for Louis for making it happen. I want to thank Tony that has worked very hard so we can be here. Since we have been here, it has been very tremendous for us. You guys have a great hospitality. We felt like home. For those of you guys who don't know us, I am originally from Togo. Even though I'm now American, I still consider myself as an African. So when I come to another fellow country and I'm treated like in my country, I feel the warmth. So thank you so much. Legacy Record is a company that is based in the United States, and our goal is to help develop music in Africa. We came here thanks to one of your legends that has worked hard to get your music out. A few years ago, nobody knows Tanzanian music, even though you guys have a great music. But because of Afrima and the award that Diamond Platnumz won, this has been a great opportunity for many musicians in Tanzania. And I believe that Diamond Platnumz is going to go down as a legend. So our goal here is not to come in and compete with the other label that are already here, but to work together to try to develop the music in Tanzania, in East Africa, and in the whole Africa. In a few years, we believe that Africa will be the place where everybody will come as a source to get their music. So I just want to thank you guys for helping us. And we believe that we got a great artist, Louis. He has a great story. And I think as we go, he will tell his story. Even this EP is telling already the story of his life, the story of his journey. So I just want to thank you guys for coming, and let's enjoy Louis. Thank you.
So I would like to introduce to you the man of the show, man of the night, Louis. Karibu useme kitu chochote.
Kwa majina naitwa Louis Vincent, ni mkazi wa Ubungo, Dar es Salaam, nimezaliwa Mbeya. Kwangu naona ni kama baraka kwa sababu nina mengi ya kuyaongea, lakini siku ya leo ni siku ya kihistoria kwangu. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu na yeyote ambaye alikuwa katika njia na safari yangu. Safari ilikuwa ni ndefu na sina mengi ya kuongea sana sana zaidi ya kushukuru wale wote walikuwa nyuma yangu, haswa zaidi my label, my boss Mark, Tony, my sister Alma, Victor Kweka, S2 Kizi na wale wote ambao walikuwa nyuma yangu. So this is a special day and that's it. Sina mengi ya kuongea.
Sawa. Sasa kabla hatujaendelea, kama mnavyojua tuko na walezi wetu ambao ni BASATA. Kwa kipekee kabisa tulichukua nafasi kuwaalika na tukawaomba watenge muda wao kuja kujumuika nasi kwa sababu tunaamini kijana mwenzetu wa Kitanzania kapata nafasi ya kuwa sign kwenye record label kubwa. Tunaamini kwamba ni ushindi kwetu sisi wote katika sanaa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumkaribisha mwakilishi kutoka BASATA aweze kusema chochote kabla tujaendelea mbele na section ya maswali. Karibu.
Asante.
Habari za jioni.
Use the microphone.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nimekuja hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza na kuunga mkono kijana mwenzetu Louis pamoja na Alma kupitia kampuni yake ya Branco Entertainment, kwamba sisi kama baraza lengo letu ni kuendeleza sanaa iende mbele, na lazima tuseme asante sana kwa ndugu zetu wa Legacy kutoka Marekani kwa jitihada ambazo wamezifanya, kwamba tunaona kabisa kupitia Diamond, kupitia kwenye tuzo, kushinda tuzo ya Afrima, leo Legacy wameweza kuiona Tanzania na kuja hapa. Tunatamani wadau wengi waweze kuja kwa lengo la kuendeleza sanaa hapa nchini, kwamba sisi kama Baraza la Sanaa tuko bega kwa bega na wadau wote ambao wanataka kuendeleza sanaa hapa nchini. Tutaendelea kuunga mkono na tutaendelea kutoa juhudi zote zote na msaada wote ule ambao unahitaji kutoka kwetu kama baraza ambao ni wasimamizi wa sanaa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumpongeza Louis, kuwapongeza ndugu zetu kutoka Legacy pamoja na Alma kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya. Leo sio masiku ya maneno, ni leo tunataka tupate vionjo kutoka kwa Louis. Kwa hiyo ninawakaribisha sana na asanteni sana.
Kama wiki mbili tatu hivi, sehemu moja tulikaa tukatengeneza EP with the whole team, Estukizi na maproducer wake na team zote. Ni EP ambayo ina comprise ngoma sita. Ndani yake kukiwa na nyimbo ambazo sasa hivi zinatamba za mapiano, nyimbo za R&B, kuna Afrobeats, vile vile kuna Bongo Flava za kwetu. Naweza nikasema ukisikiza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita ni ladha tofauti. Hakuna nyimbo hata moja ambayo zinafanana na nyimbo ya pili au ya tatu, hazifanani. So mimi naweza nikasema kwamba my aim is not to challenge, my aim is to motivate watu wengine ambao wako huko nje kama mimi, ambao walipambana usiku na mchana kama the way I did. Najua mimi sio mtu ambaye nimepambana peke yangu, lakini tupo wengi. So the aim of this EP ni kuweza kumotivate young generations kama mimi ambao wako huko nje, wenye nia kukata tamaa. Mimi nilisainiwa kipindi ambacho nimekata tamaa. So the EP tells the very full story of me and the story of my life na kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba tutegemee good vibes, positive vibes, positive energy. Legacy Records, Babo. Inakaa sana sana na wasanii wa kike, maybe kwa wasanii wa kiume Rayvanny, Diamond Platnumz and yeah, and many more. Maybe tukifika mbele Wizkid, that's my favorite. Yeah. Na kwenye swali la pili, I think video ambayo itatoka after the release ya EP ni Kona. Ni nyimbo ambayo ni ya mapiano. As wote tunajua kwamba sasa hivi ya mapiano ndo nyimbo ambazo zina trend. Kwa hiyo video ambayo itatoka ni ya mapiano. Inaitwa Kona ambayo itatoka I think on Friday. Kitu kama hicho.